Shalom, shalom watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tumepata neema ya kujifunza jambo mpya ambalo litatusaidia na kutuongoza kwenye utukufu wa Mungu. Leo tunaenda kuangalia mambo 7 yanayoharibu maisha yako bila kujua. Ni mambo ambayo yanaharibu maisha yako ya sala, maisha yako ya biashara, maisha yako ya huduma, maisha yako ya kumjua Mungu. Ina maana ni kitu ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, lakini kina athari negative kwenye maisha yako. Ukisoma Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa haya mambo 7 kwa makini nayo. Cha kwanza ni kukosa uelewa au kukosa maarifa. Ukisoma Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa ni ya vitu tofauti tofauti. Labda ni maarifa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, maarifa ya kiroho, maarifa ya kazi. Chochote kile ambacho unakifanya na haujatafuta maarifa juu ya hicho kitu, ina maana kuna possibility kubwa ya kile kitu kutokufikisha popote. Lakini kitu cha pili ni kukosa nguvu. Kukosa nguvu ni ile hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, hali ya kutosonga mbele, hali ya kujiona huwezi, haufai na hauwezi ukatoboa. Sasa mazingira hayo yanakufanya uwe mtumwa, mazingira hayo yanakufanya uchoke, mazingira hayo yanakukosesha nguvu kiroho na kimwili. Lakini kitu cha tatu ni ubize au shughuli nyingi. Ukisoma kwenye Mathayo, kwenye stori ya mpanzi, Yesu anasema kwamba na zile mbegu zilizodondoka kwenye miiba, ina maana ziliweza kumea lakini baadaye zikasongwa, kwa hiyo hazikuweza kustawi vizuri. Ni kama vile unapopanda kitu sehemu yenye miiba, ina maana kile kitu kitakosa ile nguvu. Kwa hiyo ina maana neno likikaa kwa mtu ambaye ana shughuli nyingi, ina maana hatoweza kufanikiwa. Neno likikaa kwenye mtu ambaye yuko busy, ina maana atakosa muda kwa Mungu, atakosa muda wa kumtukuza Mungu, mwisho wa mwisho hatoweza kufanya chochote. Lakini nne, shetani. Shetani anaweza awe ni kizuizi. Shetani anaweza atokee kupitia dhambi zetu. Shetani anaweza atokee kupitia matendo yetu. Shetani anaweza atokee kupitia marafiki zetu. Shetani anaweza atokee kupitia vitu mbalimbali ambavyo vinafungua mlango wa shetani. Shetani anaweza apatikane kupitia kwenda kwa waganga au kufanya kitu ambacho hakimpi Mungu utukufu. Hayo yote ina maana yanatufanya na yanatutenga na uwepo wa Mungu na kutufanya tuharibu maisha yetu. Lakini kitu cha tano ni maisha yasiyo ya sala na maombi yasiyojibiwa. Tukiwa kila wakati tunaomba lakini Mungu hatujibu au hatuoni matokeo ya yale maombi yetu, wengi tunakata tamaa, wengi tunachoka, wengi tunaona hatufai, wengi tunafikia hatua tunaanza kuhisi kama Mungu hayuko upande wetu na hatuwezi tukafanya chochote. Kwa hiyo mazingira hayo yatafanya maisha yetu yawe mabaya. Lakini kitu cha sita ni kumtreat vibaya mwenzi wako au mwanandoa wako. Ukiona unamtreat vibaya mwenzi wako, kuna possibility, maana maandiko anasemaje kwamba wanawake waheshimiwe au wanaume wawaheshimu wake zao ili maombi yao yaweze kujibiwa. Kwamba kumbe tunaona tunapowadharau wenzi wetu, tusipowatreat vizuri, kuna possibility kubwa ya kutokuja kujibiwa maombi yetu na sala zetu. Lakini cha saba na cha mwisho ni dhambi isiyoungamwa au dhambi usiyoijua. Wengi leo tunaathirika na mambo ambayo yaliwahi kutokea au mambo ambayo tunayafanya lakini hatujaungama, hatujakaa mbele ya Mungu na kumwomba rehema, hatujawa tayari kubadilika. Mazingira ya hivyo yatatufanya kila wakati tuwe watumwa wa dhambi, yatatufanya tuwe watumwa na tushindwe kufika popote. Leo unaweza kubadilika, leo unaweza kuchukua hatua, leo unaweza kuinuka na kuwa mtu mpya na kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya kwa sababu yatakusaidia kukutoa daraja moja kukupeleka daraja lingine. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu, lakini pia tuna ushauri. Na ningependa uchukue hatua kwa sababu wengi ambao wamesoma vitabu vyetu maisha yao yamebadilika, wamepata kumjua Mungu zaidi na kutembea katika neema. Na wewe bado hujachelewa, maisha yako unaweza kung'ara na kuwa mtu mkuu unayempendeza Mungu. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.